Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wa kamati tendaji jimbo, watawa wote mliopo, viongozi wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei parokia na waumini wote, Kristo Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Basi Baba Askofu, tunafurahi kuwepo nawe siku ya leo hapa. Tunakukaribisha sasa uweze kufungua jengo letu na kulibariki. Naomba aliyeandaa utaratibu wa kufungua tuongoze.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ujenzi wa jengo hili la kitega uchumi la parokia ya Bikira Maria Imakulata Chamwino ulianza mwezi Septemba 2021, lakini ilikuwa kama sehemu tu ya kuanza ujenzi wa uzio wa parokia, lakini mahususi sana kwa ajili ya kuwepo kitega uchumi cha parokia. Kupitia jengo hili, vyama vya kitume na waumini wengine wenye mapenzi mema wataweka vitu mbalimbali kwa ajili ya shughuli wataweka vitu mbalimbali hasa visakramenti kwa ajili ya kukuza imani yetu ya Kanisa Katoliki. Aidha, ujenzi wa kitega uchumi umeambatana na ujenzi wa ukumbi mdogo kwa ajili ya shughuli ndogo ndogo za parokia. Ujenzi huu ulianza mwezi Mei mwaka 2023 kwa baadhi tu ya waumini wenye mapenzi mema kuamua kuchangia ujenzi huo. Gharama za ujenzi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ujenzi huu umefanyika kwa awamu 4 na gharama zake zilikuwa kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza ni hatua ya msingi na gharama yake ilikuwa shilingi 6,659,000. Na awamu ya pili ilikuwa ni kupandisha ukuta na gharama yake ni shilingi 6,446,000. Awamu ya tatu ilikuwa upauaji na gharama yake ni shilingi 15,019,000. Na awamu ya nne ambayo ni ya umaliziaji gharama yake ni jumla ya shilingi 24,124,500. Na hii inafanya gharama yote ya ujenzi wa hili jengo la kitega uchumi kuwa shilingi 52,409,000. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, jengo hili lilikadiriwa kugharimu shilingi milioni 70 na fedha iliyobaki inatarajiwa itaweza kukamilisha jengo hili hadi mwisho. Ujenzi wa ukumbi mdogo umegharimu jumla ya shilingi milioni 8,200,000 na hivyo kufanya ujenzi mzima, gharama nzima mpaka sasa kuwa shilingi milioni 60,609,000. Vyanzo vya fedha. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunawashukuru waumini wote na watu wenye mapenzi mema ambao wamehusika kwa kiasi kikubwa sana katika kuwezesha ujenzi wa jengo hili. Tunashukuru pia kamati ya ujenzi ambao kwa kweli walijitoa kwa hali na mali kufanya usimamizi kwa mwongozo wa baba yetu Baba Paroko. Hitimisho. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakuomba utusaidie kuzindua jengo hili la kitega uchumi na kulibariki, lakini pia utusaidie kubariki ukumbi wetu mdogo kwa ajili ya matumizi madogo madogo ya parokia. Ujenzi wa kitega uchumi hiki tunatarajia ukamilike kabisa kwa ukamilifu wake kabla ya kufika mwezi wa 6 2024 tayari kwa matumizi. Ninaomba kuwasilisha.
Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Tuombe. Mwenyezi, kwanza kabisa tunakushukuru kwa kutuwezesha sisi kuamka salama na hivyo kuweza kufurahia na kusherehekea sikukuu ya ufufuko wako ya mwanao. Lakini pia zaidi ninakushukuru kwa kuwapa ndugu zangu hawa kwanza wazo, pili uwezo, tatu ukarimu wa kuweza kujenga majengo haya ambayo yatatumika kama maduka, kama fence na kama ukumbi. Na kuomba sasa Mwenyezi uyabariki majengo yote, ushushe Roho wako Mtakatifu ndani ya majengo haya, yawe salama, yaepushe na hatari zote Mwenyezi, ikiwa ni pamoja na watu wasio na nia nzuri, bali daima yatumike kama inavyotakiwa Na wote watakao kuja hapa wapate huduma inavyostahili. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe.
Salamu Maria. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu,